E bwana, mambo vipi? Mido Focus TV. Leo tumeingia maeneo ya Mbagala huku kumtembelea Dogo Malo, KP Malo. Ana hits yake kali sana, imeenda mjini, inaitwa Tunaishi kwa Imani. Bwana, mambo vipi?
Da, kama kaa inakuwaje mzee wangu?
Good kabisa. Mungu anabariki, mishe zinaenda.
Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu mzee.
E bwana, hivi idea ya ngoma ya Tunaishi kwa Imani ilikuwaje? Kwa nini tunaishi kwa imani mzee wangu?
Ya, lazima tuishi kwa imani. Hasa kama unaishi huna imani utaishi vipi ndugu yangu? Mimi na imani kila binadamu anaishi kwa imani, anategemea imani yake na miongozo yake. Yaani imani yake ndio mtu anajua atakula, ataishi hivyo, atafanikiwa. Yaani kama mtu anaamini hivyo.
Na swali namba 2, siri ya ngoma Tunaishi kwa Imani mzee wangu, tunaomba utufahamishe kwa hapo.
Mimi naona hakuna siri. Siri kubwa ni mtaani. Nilijua kuchukua matukio ya asili ya mtaani, nikajua nifanye nini, nizungumzie kuhusu mtaani. Kwa sababu mimi official sijatoka Masaki, sijatoka, mimi ni mtoto wa street, yani mtaani kwetu Swahilini, Mbagala nini au sio? Kwa hiyo nikachukua nini matukio, nikaona sasa kwa nini mimi si msanii kioo cha jamii, kwa nini nisipeleke maisha ya mtaani kwenye maisha ya muziki? Kwa hiyo najikuta kile kitu nilichokisujudia na nikakifanya kimekuwa kikubwa, watu wamekipokea vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wa mashabiki zangu na mashabiki wa muziki mzuri.
Yeah, kama alivyoongea hapo, siri ya ngoma Tunaishi kwa Imani, mtu hawezi kuishi bila imani. E bwana, ngoma imeenda mjini, ngoma imeenda viral, nimeona kibati cha Uruguay, nimeona EFM imekula shavu genge, sehemu kibao zimekupeleka mjini. Ngoma imeenda mjini, una kipi cha kuambia mashabiki zako kama KP Malo?
Mimi kikubwa tu nachowaambia mashabiki zangu na mashabiki wa muziki mzuri, yani kikubwa tu kwamba nashukuru kwanza kwa kunipokea na kwamba sitowaangusha, au sio bwana, na kuna vitu vingi vingi. Mimi kwa upande wangu mimi niliona kama tunaishi kwa imani kwamba ni kama ni ngoma trailer kwangu mimi, yani kwamba na mabomu, yani mimi yani kifupi mimi nimekuja kuwapelekea mziki wanaohitaji wao, yani ule mziki unaotakiwa mimi ndo nakuja kuwaletea. Yani inabidi ifike kipindi yani kwamba tuwasanii yani waimbe sana yani. Ya kwa mashabiki zangu nachowaambia kuna vitu vikubwa vinakuja, wakae tu wakae tayari kupokea vitu vikubwa vikubwa, na kuna vingi na vingi vingi na nawapenda sana.
Okay, kwa kumalizia KP Malo, mashabiki zako wategemee nini? Mashabiki wa New Life Gang kama mwenyewe unavyosema 66. Wategemee nini kutoka kwako? Na hapo jimwagie pia minyama nyama jinsi anavyokupata, yani jinsi ya kumpata KP Malo.
Ya ukizungumzia kuhusu mashabiki zangu, kwa sababu si mimi na gang yangu New Life Gang nini na gang yangu na watu wangu wa nguvu. Kwa kwamba tukizungumzia gang yangu na mashabiki zangu, mashabiki wa muziki mzuri, yani mimi kikubwa naomba kae tayari kwamba kama walishanipokea tunaishi kwa imani, kuna nyimbo nyingi, kuna Mai Wangu, kuna Moyo, kuna Tunza, kuna Oo, ni ngoma kali zilienda viral, ni ngoma kubwa. Sema ilikuwa tu wakati nini ulikupo haujafika, ila na imani huu ni wakati wa Mungu na ni wakati wa Mungu, ni wakati sahihi. Kwa mashabiki zangu, wale mashabiki waliokuwa wapi, kwa sababu sasa hivi na mashabiki wapya wengi, yani wengi sana. Kwa wale wakae tayari, kuna vingi na kuna migoma mikali, yani mikali ni mimi video. Kwa unaweza ukaenda ba YouTube yangu pale Dogo Malo nini ukasearch, ukasubscribe nini, ukaona subiria mabomu na kuna mabomu makali. Ukaenda kama TikTok pale, ukaenda pale ukasearch Dogo Malo au ukasearch pale Big Star, au sio bwana, ukanifollow back pale, ukaenda Instagram, ukasearch Dogo Malo, ukanifollow na mitandao yote na platform yote, yani wewe search Dogo Malo mitandao yote ya jamii, kazi zangu zinapatikana. Ya kitu kama hicho. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana watu wa media, nawapenda sana watu wote wanaonisupport. Hakika nawapenda sana, nawashukuru, Mungu atawalipa.
Okay bwana, unaangalia Mido Focus TV, mziki na riziki. One love.